Shule ya upili ya kutwa ya Langa Langa kaunti ya Nakuru imenakili matokeo bora kwa miaka mitatu sasa mfululizo. Licha ya kuwa shule hiyo iko katika kiwango cha eneo bunge, mtahiniwa mmoja wa KCSE amepata gredi ya A ya pointi 81 mwaka huu. Marian Nyambura anaarifu.
Mbwembwe na furaha zilisheheni katika shule ya upili ya kutwa ya Langa Langa muda mfupi baada ya waziri wa elimu Julius Ogamba kutangaza rasmi matokeo ya KCSE mwaka 2024. Shule hii ya eneo bunge ikinakili A1 mwaka huu. Mtahiniwa Laura Tina Ayuma akipata pointi 81. Azma yake ya kuwa daktari wa upasuaji wa neva ukianza kutimia.
This is one of the highest grades nishaipata high school. I've never gotten an A before. I believe that kuna national schools zenye hazikupata A, and such that E day school inaweza come up to get such grades. I believe that this is as good a school as any other national school.
Laura sijaona changamoto haswa katika masomo yake kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujituma, ni mtu ambaye anapenda masomo na kwa yote yale pia anapenda kuwa discipline.
Matokeo ya shule hii yaliyonakiliwa kwa miaka mitatu mfululizo yakiashiria kuwa shule hii ya eneo bunge inabobea. Mwaka 2022 shule hii ilinakili alama ya wastani ya 5.46, mwaka 2023 ikinakili alama ya wastani ya 6.29.
2022, we had one candidate that was number 6 overall with an A of 84 points. 2023, we had 3 that managed plain A's.
Kando na masomo, mwalimu mkuu wa shule hii anadai kuwa wanapata fursa ya kuwashauri.
The driving force is where the students come from. We have a narrative in Langa Langa where we say, even if we were able to just transform and change one child's narrative, so be it.
Mara kwa mara shule za maeneo bunge hudhaniwa kutowapa fursa watahiniwa kufuzu kwenye mitihani yao. Ila kwa watahiniwa wa shule ya upili ya kutwa ya Langa Langa wamebadili dhana hii na kufuzu kama wenzao walio kwenye shule za kitaifa. Maria Nyambura, runinga ya Citizen, Nakuru.